Kenyans. Kenyans.
Let's watch the video. Let's watch the video. Just a minute.
Mambo ya helikopta.
Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege.
Sifuna.
Kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw.
Sifuna, Babu Orengo, Orengo na wengine saa hii umeona news, ndege imeanza kuangusha na watu, kuanguka na watu ndani ya ndege. Saa hii mkimbie na gari chini. Mambo ya ndege sisi hatutaki. Mumeona mambo ya ndege saa hii, tungulu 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 pwa. Kwa nini? Mimi nawaambia saa hii weka fuel kwa gari, tembea na gari ama mguu.
Ng'eno ameenda na helikopta. Saitoti na Ojode walikufa kwenye moto wa ndege. Sifuna, usipande hizi wa helikopta. Utaenda kama Saitoti na Ojode. Unaona Ng'eno ameenda?
Ashindwe en kainetab Jeiso.
Ruto amebeba wizi, kuua watu, kuchukua mashamba ya watu. I believe, even though I don't have the evidence, Ng'eno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris.
Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you. Hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyu ameenda.
Salam guys. Johana Ng'eno was not a perfect man. He was a present man. He did not lead from Nairobi boardrooms. He led from the dusty roads of Emurua Dikirr. From funerals, from land clashes, from tear gas, from the front line. When Angata was burned, he was there. When police bullets rang out, he did not hide behind press statements. He stood in between his people and force. Now that is what we call courage. He was called controversial, confrontational, and at times difficult. But one thing that I'll tell you for sure, time has vindicated Ng'eno. He warned about land injustice, displacement, slow erasure of communities under the disguise of development. He spoke when others calculated. Yes, he voted yes for the Finance Bill 2024. And let me tell you a little story. As soon as I heard he is dead, I ran to Mzalendo just to see how he voted, and I judged him. But I think I judged him a little bit too harshly, too soon, without remembering his story. And I am one of the people who also covered Angata. And I was like, this is such a brave man. But leadership is not one vote. It's a body of work. And his body of work was simple. Protect the people who sent you to parliament. He fought battles over land. He questioned mineral interests. He confronted power structures. He paid the political price. And in the end, he died in service. He sure did. Still in office, still active, still engaged. We can debate policies, we can argue votes, but we cannot deny this. He was a man of the people. May his courage challenge us. May his boldness awaken us. May his story remind us that representation is not silence. Rest in power, Mheshimiwa. You've actually earned that title, Mheshimiwa. Rest in peace.
President Ruto is a criminal. We have a criminal in State House. Angalieni zile vitu zote amefanya, kutoka kuua watoto, Angata Baragoi, General Ogolla. Unafikiri hizi vitu zote ni coincidence? By the time tufike elections za 2027 August, unafikiria ni mambo ngapi mbaya zitakuwa zimefanyika? Angalia passport ya Kenya inapewa mpaka terrorists wa Sudan. Ha? Na mnafikiria ballot ndo ballot voting. Watoto wetu walitoka kwa barabara, sisi millennials tukakosa kuwapatia support. We will pay the price.
Nimepokea habari kwamba mbunge Johana Ng'eno wa Emurua Dikirr ametuacha kupitia kwa ajali ya ndege, kupitia kwa chopper crash ambayo imemuua yeye na watu wengine watano ambao walikuwa wanasafiri na hiyo ndege. Ningependa kutoa pole zangu sana kwa familia yake na ya wale wengine walikuwa na yeye, na pia kwa wafuasi wa Johana Ng'eno na the constituents of Emurua Dikirr. Poleni sana. Having said that, najua kutakuwa na a lot of conspiracy theories about why Johana Ng'eno amekufa. Kutakuwa na watu wanasema, oh, labda ni maadui wake wa kisiasa, labda ni kuna serikali imehusika because Johana Ng'eno alikuwa so open-minded, so fiery. Kutakuwa na hizo conspiracy theories. But let me tell you my reason why I think Johana Ng'eno died. Johana Ng'eno ameuawa na corruption. Let me explain. Unaona hizi ndege za helicopter ambazo zimenunuliwa na private citizens for the last 10 years, actually more than 10 years, almost 15 years. Hizo choppers, almost 80% of them ni ndege ambazo zimekuwa decommissioned nchi za ng'ambo. Decommissioning ni ndege ambayo ishatumika, imemaliza shelf life yake, yaani engineers wa huku ng'ambo wameiangalia wakaona hii hata tukiiservice namna gani bado siku moja itatuletea shida. So wanai decommission, wanaiweka kando, labda watakuwa wanatoa parts wakiweka kwa ndege zingine. Halafu kunatokea kuna unscrupulous business people ambao wameangalia Africa wakaona kuna a lot of corruption na kuna a lot of corrupt money, tunaweza chukua hizi ndege tuende tuwauzie. Kitu tutafanya, tutazitengeneza, tuzikarabati, tuzikarabati, tupige rangi, tuingie ndani interior decor tuitengeneze na pesa kidogo, halafu tuunde makampuni and then we hop onto Africa, tuende to pitch to them. Na kwa sababu wako na pesa ambazo wameiba, wameiba kwa SHA, wameiba kwa Talanta Hela, wameiba kwa barabara hizi zenye unaona wanatuambia wanajenga, halafu wana inflate prices. Yani psychology ya Mwafrika imechukuliwa na watu wa ng'ambo, wamejua how to induce you to give them hiyo pesa yenye mnaiba Kenya, badala iserve wananchi. So wanakuja wanakuambia hii wakati wa kampeni unaweza tumia hii, oh, hii unaweza fanya nini nini, kwa sababu uko na hiyo pesa wewe mwanasiasa ama you unscrupulous cartel in Kenya unanunua, and then you feel so proud you own a helicopter or a charter plane, kwa sababu sio helicopter peke yake, hata hizo charter planes mnaona zimejaa hapo Wilson Airport. All of a sudden kume mushroom charter planes nyingi sana. Most of them are decommissioned, ni ambazo zimekuwa taken out of service. Ni ndege ambazo tuseme kwa mfano hata gari ikikaa miaka fulani huwa inazeeka, no matter how unaiservice unakuta bado inakukula pesa tu na service. So normally inakuwa decommissioned na mnaipeleka kwa junkyard huko inatolewa spares. Okay, it's the same thing with these planes. Wanazitoa lakini they find their way to Africa and specifically in Kenya. Watu ambao wananunua hizi machoppers na hizi charter planes ni wanasiasa na corrupt cartels ambao wako na pesa mingi sana, pesa ambayo inastahili kununua madawa kwa shule, kwa hospitali, pesa ambayo inastahili kupeleka capitation kwa shule, pesa ambayo inastahili kuwa kwa kiti ya disaster response.
Pesa ambayo inastahili pelekea watu ambao wako na njaa sehemu kame kame, mnaiba hizo pesa, na sababu ni nyingi, mnaenda pale Dubai mnanunua majumba makubwa makubwa hapo ati ni investment. Yani you take the money out of the country, out of circulation, mnaipeleka kwa nchi ya watu wengine, alafu mnasema Dubai ni tajiri, na ni nyinyi mnawapelekea hizo pesa. Mnarudi mnanunua hizi ndege ambazo ziko decommissioned, ambazo haziwezi fanya kazi. It's just a matter of time and disaster will strike. No wonder for the last several years mmekuwa mkiona helicopters zikicrash, ndege zikicrash, na si ndege za civilians peke yake, mpaka za military, kwa sababu kuna ndege za military zimekuwa into operation in service for like 30 years, shelf life yake imeisha, alafu sasa wanazidump Africa. You know, Africa has become a dumping ground for obsolete technology. That's what happens, including technology ya computers. Unakuta watu wana makompyuta zinatupwa huko Afrika ambazo they are no longer useful, nchi za ng'ambo, alafu watu wanazinunua tu. Hizo magari ambazo mnaona zimejaa in our cities, Nairobi kuna jam, almost everybody has a car in Kenya. Mombasa, Eldoret, Kakamega, Thika. Yani huwezi enda city yoyote ama town yoyote Kenya ati sasa ukute kuna utaratibu wa magari, because almost everybody has a car. Na si ati ninasema kuwa na gari ni vibaya, but Kenya Bureau of Standards, corruption yenye imejaa hapo, mnakubalia tu junk products kuingia, na ndio zinaleta hizi maajali nyingi, accidents nyingi. Wanasiasa wa Kenya, mmekataa kujenga barabara vile inastahili, mnatuibia hizo pesa, halafu mnasema, "Ah, after all mimi nitapanda ndege from point A to point B, nitakimbia na helicopter from point A to point B." Na kwa sababu hiyo you will keep crashing. Mtakuwa mnatolewa huko juu by the hand of God, mna crash. I'm not celebrating the death of anybody, but I'm just educating you the cost of corruption. It runs deep. Na kwa sababu Wakenya wengi, they don't think beyond skin deep. Most of you may not understand what I'm saying here. Some people will come here commenting about how maybe, oh, mbona mnaongea hivyo nini nini. I want you to think, because hii shida haitaisha saa hizi. Ati watu kuanguka na helicopter, kuanguka na hizi charter plane na ndege za military itaendelea. Don't blame it on ati bad weather. Blame it on corruption. Corruption ndio imeua John Ng'eno na ndio itaendelea kuua wanasiasa prominent, kwa sababu ndege ikishaamua nimechoka na tutaka kupumzika na iko kwa hewa, it will come down crashing. Okay? Hey, yani nilisema hii kitu about one year ago, and I didn't see like people seemed to understand what I'm saying. Africa, I am repeating, na Kenya ni moja ya nchi za Kiafrika, is a dumping ground for obsolete technology. Na kuna a lot of counterfeit products ambazo zinaingia Kenya courtesy of corruption. And these corrupt people wanakuwa protected by government agencies kwa sababu they are giving money for them to be allowed to sell their product in Kenya, in Africa. Ministry of Interior, ministry zote ambazo zinahusika na usalama wa wananchi, they have been compromised. Si tumeona watu wakipewa airports, no, I mean passports ambao they are declared non grata in Kenya, but somehow wanaingia into the center of power and then wanapewa passports na wanatumia nchi yetu kuendeleza uhalifu. Halafu inasemekana ni Mkenya ambaye anafanya uhalifu, na kumbe ni jamaa ametoka hapo Southern Sudan ama Sudan ama hata Zimbabwe huko ama hata Tanzania na Uganda. Yani when a government is so corrupt to the extent that it doesn't matter, it doesn't care, it just sells the soul of its citizens, ujue tuko pabaya, tuko pabaya kuliko jana. So wacheni hizo ati conspiracy theories hapo ati John Ng'eno ameuawa ati na mtu fulani ama na watu fulani. He has died as a result of corruption in Kenya. Period.